Lakini sasa shida iko kwa SHA. Jamani, ukiwa mgonjwa shilingi 225 itakutibu nini? Tena usilete sura yako kwenye hospitali mpaka miezi 3 ishi.
Kiasi. Na yule anayemtetea Ruto nafikiri ana akili punguani.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Hizi siasa zinazozungumzwa leo tulizianza tokea enzi za kina Sharif Nasri mpaka kina Kajembe, mpaka kina Jahazi na wengineo. Lakini mazungumzo ya siasa za leo naona ni chai rangi. Kwa nini mwasema Ruto aendelee na hali kabla Ruto hajaingia Mkenya alikuwa kila mara tatu kwa siku, wanwa chai asubuhi, wala saa 6 na jioni, wala walala kama wakorota kweli kweli. Lakini leo kinwa turungi asubuhi mpaka jioni, tena jioni ni hamna hamna, sima na chumvi ama na mboga za vichochoroni. Bwana Ruto amewatesa Wakenya pahali ambapo pamepita kiasi, na yule anayemtetea Ruto nafikiri ana akili punguani. Nataka kumfahamisha Bwana Ruto kwamba hao jense wanaosema jense wale ni wametoka kwa serikali ya Wakikuyu. Wale jense ni watoto wa yule rais aliyetoka mamlakani. Simtaji jina, lakini mumemjua. Rais yule alimchukua mtoto wake mkubwa aitwa Muhoho, akamwambia ongeza, ongeza jeshi tutetee mali yetu. Sisi Wakikuyu ndio tulioleta ninino utawala Kenya. Kwa nini kuna kabila tofauti tofauti? Ndio jese zikaingizwa, na wale jese wanaokufa sio wale Wakikuyu, jese wanaokufa ni wengine. Ukikataa kukubali, lazima ukubali kwamba jense inataka nchi yao, na ukisema hukubali hapo utakula chuma, na si polisi wanaoua, ni wengine.
Thank you. Thank you sana.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Bwana, mbona kama ndio unanipeleka kama gari la moshi?
Yeah. Muda ndio umeenda sana nyanya. Dakika moja, wind.
Dakika moja. Mimi nasema hivi, Bwana Ruto ameshindwa na uongozi, na hakushindwa kwa sababu gani? Wakati aliposhika uongozi na Gachagua, Gachagua alitoa pesa mlima wa Kenya, akaja akampa Ruto, ndio akapita utawala huo. Kisha Gachagua akawa mbea, achukua mambo ya huku akipeleka kule, achukua mambo ya kule akileta huku. Ruto akaelewa, alipoelewa kwamba Gachagua atamuuza, akamfukuza nini, atamuuza, akamfukuza Gachagua. Lakini ilikuwa imepangwa, na nilimwambia Ruto kuna ndovu mbele wanakungoja na masimba wamekuzingira. Lakini sasa utajua Mkikuyu si Mkikuyu, ni mdurufu.
Kama iko safi, nikakota iko sawa. Madawa zote nilipewa. Daktari alikuwa ni msichana, yuko chap chap. Wale wa kupima pale nje, wasichana wako raha haraka haraka. Lakini sasa shida iko kwa SHA. Jamani, ukiwa mgonjwa shilingi 225 itakutibu nini? Tena usilete sura yako kwenye hospitali mpaka miezi 3 ishi. Bwana gavana, ongea na Mheshimiwa Ruto. Mpaka nikaomba, jameni, wacha nilipe 500 ili niweze kupata matibabu kama zamani. Nikaambiwa hamna hiyo option. Hiyo option hamna. So hapo kwa mambo ya hospitali, Ruto must go. Number 2, 104 billion alitumia kuleta hii SHA. 104 billion. Seriously. Pesa yetu ya NHIF ilienda wapi? Ilienda wapi? 104 billion unajua ni pesa ngapi? Lazima Ruto ajibu maswali haya. La sivyo home. Kuna hii kitu inaitwa housing. Housing allowance. Wewe unachukua shamba ya serikali, unajenga manyumba, unapatia mtu private.
Mfano nyumba ya Buxton. Hustler wangapi waliingia nyumba za Buxton? Wangapi? Wangapi? So hii ni affordable housing. Mama tatu naniambia tosha, na wazee hawajalipa hiyo pesa yao mpaka dakika hii naongea. Elimu, bursary ya county sasa juzi nasoma kwa gazeti, laanza kuleta tashwishi.
What is it, Mheshimiwa ODM?
Bursary yaanza kuleta tashwishi za county.
You want to be informed, Mheshimiwa?
Na mheshimiwa, I don't need her information. Let her tell Omena pole pole.
No.
Bursary za county.
Mheshimiwa, that is in order. I am the one to give directive, not you. And you should adhere.
Mheshimiwa, I'm very concerned, conversant with the standing orders.
Yeah, no. Oh, yeah, no.
I can accept or refuse. Those are the standing orders.
Hold your tonsils.
You can ask Mama Lela. She's here. Those are the standing orders.
Hold your tonsils kindly.
Ask Mama Lela.
Hold your tonsils kindly and adhere to what I'm telling you. I am SSP. You might find yourself being suspended for 6 months.
And I'm the president. I'm the president here.
Mama Tatu, Mama, you are allowed. Give him information. Give him information.
I just want to inform the member who is on the floor. I just want to inform the member who is on the floor, stop lying to us about SHA. Even me, I was just in the hospital the other day.
Sauti.
Mimi nilikuwa hospitali jana na hakuna mahali daktari atakwambia usigonjeke tena. That is a big lie, msidanganywe. Na SHA inafanya kazi. The only thing ambao naweza sema governor umwambie Mheshimiwa Ruto kile kinatuumiza ni upande wa madawa. Tunaandikiwa dawa tununue nje. Hiyo ndio inatuumiza, lakini si ati dawa hakuna. Na dawa ni watu wetu wenyewe ndio wanafanya ukarabati. Kilifi imeshikwa madawa ikitoka ikienda nje. So si Mheshimiwa Ruto, sisi wenyewe, kwa sababu ule daktari ni mtoto wangu, nimemzaa, anaenda anafanya mambo yake huko, hautalaumu Mheshimiwa Ruto.
Thank you.
Jambo la pili, jambo moja.
Process information. Mama ODM. Order, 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 order.
Jambo la pili, nyumba uliambiwa ulipie pole pole kisha uingie. Mimi nina rafiki yangu ni mwalimu wa ECD teacher, nimemtembelea pale, anakaa kwa ile nyumba Buxton. Kwa hivyo acha kudanganya, kama una rafiki yako huko usiseme mambo ya urongo, ni hustler eh.
Yeye ni hustler.
Mwalimu wa ECD kwani analipwa pesa ngapi?
Huyo ameajiriwa bwana.
Ah, hajaajiriwa, ako kwa academy.
Thank you, mama. Thank you.
Asante mama ODM, gavana wetu huyu ni mama tunaitaka mama six piece. Huyu kura yake haiendi kando, namjua mimi. Six piece. Ai. Huyu mama ni ECD teacher ama wanaitwaje? Nikumbushe. Qualified. Na ukitaka kujua serikali ya Ruto ni mbaya, huyu mama anauza vitu hata vioni, anaitwa omena. Hujui vimekufa, hujui viko hai, hatujui. So, bwana gavana, Ruto ana kazi. Ziko hapo gavana. Mheshimiwa gavana hataweza kumnunua zote tukaenda kula, ziko hapo pale. Kuja kununua zote kwa uchungu. Nataka kumalizia mama, mambo ya nyumba ya Buxton sitaguza sana, manake wewe unaishi kwa single room, kupika ni hapo, kulala ni hapo, sitaguza hiyo mambo. Ungekuwa umehamia huko ningekujibu. Namalizia ya mwisho, nakuja kwa mambo ya elimu. Bursary ambayo gavana alipeana kila day school Mombasa shilingi 5,000 5,000 kwa kila mwanafunzi iko kwa hatari. The national government inataka kukula hii pesa, na ikibidi itabidi tuandamane ikiwa watabadilisha katiba. Hii ni wizi wa mchana. Lazima mheshimiwa gavana apewe pesa za bursary aendelee na kazi yake nzuri. Elimu ya university, elimu ya university haiendelei. Sasa huwezi peleka mtoto university. Nimemaliza kwa kusema kwamba Bwana Ruto pia angalie wapwani. Wapwani walio ndani ya serikali ni wachache, ni wachache mno. Kila kampuni imechukuliwa na kabila moja. Tukianza hii port inaongozwa na Ruto. Nenda Google, kwani nchi ni ya kabila moja? Wapwani siku hizi wamesoma, wapwani siku hizi wamekwenda skuli. Nataka kuona wapwani wakiongoza nchi yao, sisi tukisaidiana nao bega kwa bega bila kubaguana. Asante sana.
Nataka kwa heshima mstahiki gavana.